Jambo la kwanza kubwa ni mindset, vile jinsi ambavyo ufahamu wako umeutune au ufahamu wako umeweka. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho Afrika imestruggle kwa muda mwingi sana. Wako watu ambao wanaamini kwamba ukoloni uliletwa na watu wa kulaumiwa ni wazungu walioleta ukoloni barani Afrika, lakini si kweli. Leo nitakushangaza kidogo. Watu wa kulaumiwa kwa sababu ya ukoloni si wazungu, lakini ni Waafrika, kwa sababu wazungu hata sasa hivi wapo wanakuja. Lakini je, wewe kama Mwafrika umekaa kwenye position gani? Umekaa kwenye position ya kujiona kwamba wewe uko chini sana kwa sababu una rangi nyeusi kuliko wao, kwamba wao inabidi wachukue kila kitu ulicho nacho na wewe uangalie kama wao ni misaada yako, uangalie kama wao ni kimsingi kama chuma ulete upokee kutoka kwao. Je, unawaonaje? Unajionaje wewe? Mindset ni basically ule ufahamu wa kujiona wewe, unajitazamaje, unajiangaliaje, unajifahamuje, unajijuaje, unawazeje kuhusu kesho yako. Mtu mmoja ambaye anamfuatilia sana, Myles Munroe, aliwahi kuzungumza maswali makubwa matano ambayo nitakuja wakati mwingine kuyazungumza pia. Anasema ukitaka kujitambua wewe ni nani na una uwezo wa kufanya nini, lazima uyajibu haya maswali matano ili uweze kuendelea. La kwanza, who are you? Kwamba wewe ni nani? Wewe ni nani ni swali kuhusu identity yako, ni swali kuhusu asili yako. Wewe ni nani? La pili ni where are you from, yani unatoka wapi? Sasa hii ni kuhusu your source. Source ni chanzo, yani chanzo chako ni wapi, unatokea wapi? Je, unafahamu historia yako? Kwa sababu hata makabila yetu tulionayo kimsingi yana historia zake. Mimi nilipokuwa najaribu kuangalia historia ya kabila langu na kuangalia watu wetu walitokea wapi, I was very surprised. Unaweza ukaangalia kwenye Google utakuta kwamba asili yao walitokea maeneo ya Ethiopia, au watu walikuwa ni wafugaji. Walipotokea kule wakawa, kwa sababu walikuwa ni wafugaji, wakawa wanatafuta wanyama, wakasogea maeneo ya Kenya, wakasogea all the way to Tanzania, maeneo yanaitwa Usagara, alafu baadaye wakaenda wakalocate to Dabaga, na huko sasa ndio Wahehe wanatokea. Kwa hiyo asili yangu ni wapi, nimetokea wapi? Ndio maana naamini katika wana Afrika, kwa sababu mimi nimezaliwa hapa, mababu zangu wamezaliwa hapa, mababa zangu, mababu, mababu, mababu wote wamezaliwa hapa, lakini asili yangu nilikuwa nipo curious kujua mimi chanzo changu ni wapi, kwa sababu ukishafahamu hivyo utajua kwamba Afrika we are, yani mimi nasema Afrika moja ni kwa sababu najua Afrika tuko wamoja, ni kweli tuko wamoja kwa sababu ya historia, chanzo changu na chanzo cha makabila mengi, clans nyingi ni hivyo pia. Nimetembelea nchi mbalimbali, Zambia nimeona the same thing, Ethiopia, Rwanda nimeona the same thing, Kenya nimeona the same thing, South Africa nimeona the same thing. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo asili au hicho chanzo kinatokea, where are you from? La tatu ni why are you here?